Wafahamu watu watano waliofariki katika nyambizi ya kitalii ya Titan. Waokoaji wamekuwa wakikimbizana na muda kuitafuta nyambizi ndogo ya kitalii ya Titan iliyopotea siku ya Jumapili karibu na kisiwa cha Newfoundland, Canada, katika bahari ya Atlantic. Chombo hicho kilizama ili kuyafikia mabaki ya meli ya Titanic iliyo umbali wa mita 3800 katika sakafu ya bahari. Kuzamia hadi katika bahari hiyo kwenda na kurudi inachukua jumla ya masaa 8. Lakini timu nyambizi ya Titan inayomilikiwa na kampuni ya OceanGate ilipoteza mawasiliano na meli ya MV Polar Prince saa 1 na dakika 45 baada ya kuzama baharini, kwa mujibu wa vikosi vya ulinzi wa baharini vya Marekani. Kikosi cha Marekani na kile cha Canada wamejaribu kuitafuta manowari hiyo bila mafanikio. Hata hivyo, taarifa za mwisho za kupata mabaki ya nje ya chombo hicho kilichokuwa kimebeba watu watano ambao ni pamoja na mkurugenzi mtendaji wa OceanGate Stockton Rush mwenye miaka 61, wafanyabiashara Hamish Harding mwenye miaka 54 pamoja na Shahzada Dawood mwenye miaka 48 ambaye aliambatana na mtoto wake Suleiman mwenye miaka 19 tu. OceanGate hutoza dola za Kimarekani 250,000 kwa mtu mmoja kwa safari ya siku 8 kuondokea Canada kwenda kutalii mabaki ya Titanic, na kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari. Leo tunakuletea utambulisho wa watu watano hao waliofariki dunia. Hamish Harding. Kwenda kuyaona mabaki ya Titanic unahitaji mambo mawili: pesa nyingi na moyo wa kusafiri. Bilionea wa Uingereza Hamish Harding mwenye miaka 58 ana yote mawili hayo. Harding alikuwa katika nyambizi hiyo siku ya Jumapili. Kampuni yake Action Aviation na mtoto wake wa kambo Brian Schatz alisema kupitia mtandao wa kijamii katika ujumbe ambao baadaye ulifutwa. Msafiri wa angani na mtalii ambaye anaishi Umoja wa Falme za Kiarabu ni mwanzilishi wa Action Group na mwenyekiti wa Action Aviation, kampuni ya uuzaji na utoaji wa huduma za usafiri wa angani yenye makao yake Dubai. Ni muhitimu wa fani ya Natural Science and Chemical Engineering kutoka chuo kikuu cha Cambridge. Harding ana shauku na mambo ya anga tangu akiwa kijana, ndio maana akawa rubani na mwanamichezo ya kuruka kutoka angani. Mwaka 2022 alitajwa miongoni mwa mashujaa wa safari za angani na wanachama bodi ya klabu ya wasafiri, klabu maarufu ya kimataifa ya wavumbuzi na wanasayansi. Harding ameshasafiri mara kadhaa kwenda bara la Antarctica ambako alimsindikiza mwanaanga wa zamani Buzz Aldrin mwaka 2016 akiwa na miaka 86. Aldrin alikuwa mtu wa kwanza wa umri wake kufika ncha ya kusini ya dunia. Mwaka Harding akishirikiana na kampuni ya kitalii ya White Desert walizindua ndege ya kwanza binafsi itakayokwenda katika bara hilo. Mapenzi yake kwa safari pia yalimpelekea anga za juu. Juni 2022 alikuwa katika msafara wa mission ya Blue Origin ya kampuni ya Jeff Bezos. Harding ana rekodi tatu za Guinness. Mwaka 2019 alisafiri kuzizunguka nchi za dunia kwa kasi kubwa zaidi. Mwaka 2021 pamoja na Marekani Victor Vescovo alivunja rekodi mbili ya masafa ya muda kwa kuzama umbali wa kina cha mita 110,000 katika shimo la baharini la Mariana katika bahari ya Pacific. Mwingine ni Prince Shahzada Dawood. Prince Dawood ni mwanaume kutoka familia ya kibiashara ya Kipakistani ambaye ni raia wa Uingereza. Pia ni mwanachama wa bodi ya Prince's Trust, mfuko wa hisani wa Uingereza. Mtoto wake wa kiume Suleiman pia alikuwa pamoja naye kwenye msafara huo. Taarifa iliyotolewa na familia ya Dawood: mtoto wetu Prince Dawood ana mtoto wake Suleiman walikwenda safari ya kuona mabaki ya Titanic katika bahari ya Atlantic. Wakati huu nyambizi yao ndogo imepoteza mawasiliano na hatuna taarifa za kutosha kwa sasa. Juhudi ziliendelea zikiongozwa na serikali kadhaa na mashirika ya uvumbuzi wa chini ya bahari ili kupata mawasiliano na nyambizi yao na kuwarudisha nyumbani. Hayo yalisemwa na familia hiyo. Familia ya Dawood ni moja ya familia tajiri Pakistani. Pia shughuli zao zimejikita Uingereza. Prince Dawood ni makamu mwenyekiti wa Engro Corporation, kampuni ya mbolea, chakula na nishati. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Uingereza, Prince Dawood alizaliwa Pakistan kisha akahamia Uingereza. Huko alisoma sheria katika chuo kikuu cha Buckingham.
Baadaye alisoma shahada ya pili kuhusu soko la nguo ulimwenguni katika chuo kikuu cha Philadelphia. Prince Daud ni mdhamini wa taasisi ya SETI, kampuni ya tafiti za anga za juu. Prince Daud anaishi Uingereza na mke wake Christine na mtoto wao Suleiman, na Alina ni mpenzi wa picha na wanyama. Ni makamu mwenyekiti wa Dawood Hercules Corporations ambayo ni sehemu ya kampuni ya Dawood Group. Familia hii imedumu katika biashara kwa zaidi ya karne moja. Prince Daud alianza kuwa sehemu ya biashara familia mwaka 96. Dawood Hercules Corporation inaendesha na kusimamia viwanda mbalimbali. Prince Daud amekuwa kiungo muhimu katika maendeleo na ubunifu katika eneo la nishati, kilimo, chakula na nguo na usafishaji wa mafuta. Mwingine ni Suleiman Daud. Suleiman Daudi mwenye miaka 19, mtoto wa bilionea Daudi, mkazi wa Surbiton kusini mashariki mwa London, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Strathclyde na miongoni mwa waliofariki katika ajali hiyo. Mapema wiki hii, taarifa ya familia imemtaja Suleiman kama shabiki mkubwa wa fasihi ya hadithi za kisayansi na kujifunza mambo mapya na kuwa na shauku katika michezo ya kufikirisha akili, puzzle game, na aliyependa kucheza mpira wa wavu, yani volleyball. Kijana Suleiman ni mwanafunzi wa zamani wa shule ya kimataifa ya ACS Cobham huko Surrey. Alikuwa amemaliza mwaka wake wa kwanza katika shule ya biashara ya Strathclyde. Mkuu wa chuo kikuu cha naibu kansela Profesa Sir Jim McDonald aliwaandika wanafunzi na kuwafahamisha kuwa Suleiman alikuwa kwenye nyambizi hiyo ndogo ya kitalii. Yani aliwaandikia wanafunzi maneno hayo. Katika ujumbe huu alisema, ninawaandikia kwa moyo mzito kushiriki habari kwamba mmoja wa wanafunzi wetu Suleiman Daudi ni abiria kwenye meli ya chini ya maji ambayo haipo katika Atlantic ya Kaskazini. Najua utaungana na mimi katika kutuma salamu sala zetu kwa familia zao na wapendwa wao. Mwingine ni Stockton Rush. Stockton Rush ndiye mwanzilishi wa mkurugenzi mtendaji wa OceanGate Expeditions. Wengine wawili ni Stockton Rush na asili ya Marekani, ni rais wa OceanGate, kampuni ya kukodisha na tafiti za kisayansi na uvumbuzi katika vina virefu vya bahari. Tangu kuundwa kwake mwaka 2009, kampuni hiyo imeweza kutengeneza vifaa vya kufika umbali wa mita 4000 na 6000 chini ya bahari. Rush alianza kazi yake angani akawa rubani mdogo zaidi duniani akiwa na miaka 19 mwaka 1981. Miaka mitatu baadaye alijiunga na McDonnell Douglas Corporation kama injinia katika majaribio ya programu ya usafiri wa anga ya F-15. Uzoefu wake wa anga na shauku ya bahari vilimfanya kuanzisha kampuni ya OceanGate mwaka 2019. Mwaka 2012 alishiriki uanzishaji wa OceanGate Foundation, shirika lisilo la kibiashara linaloshughulika na kukuza maendeleo ya teknolojia za baharini, sayansi, historia na kiakiolojia. Mwaka 1989 alitengeneza ndege ya majaribio ya Gracia 3 ambayo inafanya kazi hadi hii leo. Wa mwisho ni Paul Henry Nargeolet. Nargeolet mwenye umri wa miaka 77 anajulikana kama mtaalamu wa Titanic. Alikuwa mmoja wa abiria katika chombo cha Titan kutizama mabaki ya meli ya Titanic iliyozama mwaka 1912. Mchoraji wa bahari na mpiga mbizi wa zamani wa jeshi la wanamaji la Ufaransa aliyejipatia jina la Bwana Titanic kwa sababu alishiriki katika msafara wa kwanza miaka miwili baada ya kugunduliwa kuwa mabaki ya meli hiyo mwaka 1987, na ni mtu pekee duniani aliyetembelea eneo hilo la mabaki ya Titanic zaidi ya mtu mwingine yeyote yule. Pia alikuwa wa kwanza kurudisha kifaa kwenye uso wa bahari, yani sahani ya fedha, na aliwahi kuwa mkurugenzi wa utafiti wa chini ya maji wa kampuni ya RMS Titanic ambayo inamiliki haki za ajali hiyo. Katika mahojiano na mchapishaji HarperCollins aliwahi kusema wakati alipoona kwa mara ya kwanza sehemu nzuri zaidi ya ajali, upinde uliojulikana na filamu ya James Cameron, tuliweza kuona minyororo ya nanga, winchi zilizong'olewa na mashapo ndani ya maji kwa dakika 10, hakuna aliyepumua. Alimuoa mwandishi wa habari wa runinga wa Amerika Michael Marsh ambaye alifariki mwaka 2017, ambaye walijuana kupitia matukio ya Titanic. Wakati alipoitwa kwa mawasiliano ya mtu alinusurika katika janga hilo. Alizaliwa Machi 2 mwaka 1946 huko Chamonix katika Haute-Savoie ya Ufaransa. Nargeolet aliishi kwa miaka 13 huko Casablanca, Morocco, kabla ya kuhamia Paris akiwa na umri wa miaka 16 kukamilisha masomo yake. Mnamo mwaka 1946 Alianza kazi yake katika jeshi la wanamaji la Ufaransa ambapo alihudumu huko kama afisa alibobea katika uondoaji wa mgodi, kupiga mbizi na mzamiaji wa kina cha chini ya maji hadi mwaka 1986. Alisafiri dunia nzima akipanda ndege na helikopta za Ufaransa zilizozama na kugundua pia gari la Kirumi lililoanguka kwa kina cha mita 70. Lakini mnamo mwaka 1986 alichaguliwa na taasisi ya utafiti ya Ufaransa IFREMER kutazama utafiti wa chini ya maji kuhusu Titanic. Wakati huo alikuwa kamanda wa kikundi cha wapiga mbizi cha jeshi la wanamaji la Ufaransa ambalo dhamira yao ilikuwa ni kusafisha mfereji wa Suez. Tangu mwaka 2007 Nargeolet amekuwa akifanya kazi kama mkurugenzi wa RMS Titanicus wa mpango wa utafiti wa chini ya maji. Kazi yake imejumuisha kuendesha magari yanayoendeshwa kwa mbali, yani ROVS, pamoja na majaribio ya kupiga mbizi kwenye maeneo ya ajali. Mwisho, kama sehemu ya utafiti, kazi yake imesababisha urejeshaji wa takriban vitu 5500 katika kipindi cha mbizi 35. Kama mtaalamu wa Titanic, ameshiriki katika utayarishaji wa filamu mbili za Titanic. Moja ni ile ya The Legend Lives On ya mwaka 1994 na Deep Inside the Titanic mwaka 1999 na kuchapisha kitabu In the Depths of the Titanic, in the kina, yani kina cha Titanic. Wakati wa msafara wa OceanGate mnamo mwaka 2022 pia uligundua uwepo wa mfumo wa mazingira wa kuzimu kwenye muundo wa basalt ambao haukujulikana hapo awali karibu na Titanic. Na hao ndio watu watano waliofariki ama watu ambao wamepoteza maisha yao kupitia manuari hiyo ya Titan, na umefahamu wasifu wao, yani watu watano waliofariki katika nyambizi ya kitalii ya Titan.